Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-akramin wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Insha Allah leo tutapatiliza wakati kama hunu kukumbushana mambo manne ambayo kwamba mtu akishikamana nayo atapata khairi ya dunia na ya akhira. An Saidi wa Qatada radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama arba'u man u'tiya faqad u'tiya khayra ad-dunya wal akhirah. Man u'tiya lisanan dhakira wa qalban shakira wa badanan 'ala al-bala'i sabira wa zawjatan la tabghihi fi malihi wa nafsiha khiyanatan wa fi riwayatin wa zawjatan tu'inuhu fi dunyahu wa akhiratihi au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi iliyopokewa mtu hakika amepoa khairi ya dunia na ya akhira, yani amekusanya khairi ya dunia na ya akhira. Mtu akipoa ulimi wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulimi saa zote wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akapoa moyo wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wenye kutambua neema, moyo wenye kutambua fadhila, moyo wenye kutambua ihsani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa moyo kama hono wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na shukurani kama hiyo ikadhihiri katika matendo yake. Na akapoa mwili juu la balaya ni wenye kusubiri, yani mwili ambao kwamba ukipata balaa yoyote, ikiwa ni magonjwa, balaa yoyote, ikiwa ni kupigwa, kutukanwa, kile kama kile kikawa cha subiri. Na akapata mke ambaye kwamba hamtakii yeye katika mali yake na katika nafsi yake ule mke khiana, yani mke akawa yuhifadhi mali ya mumewe na yuhifadhi nafsi yake, haendi nje. Na katika riwaya nyingine akapata mke mwenye kumsaidia katika dunia yake na akhira yake. Kwa hivyo mambo manne kama haya mtu akipatiwa, amepatiwa khairi ya dunia na ya akhira. Na katika hadithi nyingine iliyotokana na Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Ibn Abbas amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallama ya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna lillahi min khalqihi safwata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao katika viumbe vyake watu ambao kwamba ni safwa. Safwa ni watu waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu, watu waliokuwa safi, watu ambao kwamba ni wa Mwenyezi Mungu tu, hawakuchanganya kingine. Akaulizwa Mtume, qila man hum ya Rasulullah, Mtume akaulizwa ni kina nani hao ambao kwamba wao ni watu wa Mwenyezi Mungu, ni watu safi, ni watu waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema humul ladhina idha ahsanu istabsharu, hao ni wale ambao kwamba wakifanya mema hufurahika, manake mambo yanayofurahisha wao ni mema. Wa idha asau istaghfaru, na pindi wakikosea huomba msamaha haraka. Wa idha un'imu shakaru, na pindi wakineemeshwa hushukuru juu ya neema kama ile. Wa idha btulu sabaru, na pindi wakifanywa mtihani, wakionjwa husubiri. Hawa ni watu ambao kwamba Ni safwatullah, ni watu wateuliwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu waliokuwa safi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi nyingine imekuja ya kuwa yaumul qiyama, watu watakapokuwa wamekusanyika katika kisimamo cha kiyama, kutakuja mnadi akinadi kwa mara tatu. Atanadi mara kwanza akisema sayalamu aljamu alyawma man aula bilkaram, utajua mkusanyiko leo ni nani wanaostahiki kutukuzwa. Kisha atasema falyakum alladhina tatajafa junubuhum anil madaji, nasimame wale ambao kwamba walikuwa mbavu zao zikiepukana na malazi yao kwa ajili ya kufanya ibada usiku. Sema fayaqumun wa hum qalil, watasimama nao ikiwa ni kidogo. Mara pili atanadi falyakum alladhina lam tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, wasimame wale ambao kwamba haikuwashughulisha wao, haikuwapumbaza wao biashara, kuuza wala kununua, kuepusha na utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema fayakumuna, watasimama, wa hum qalilu, nao ni kidogo. Mnadi wa tatu utanadi, utasema falyakum alladhina kanu yahmaduna Allaha ala kulli hal, na wasimame wale ambao kwamba walikuwa wakimhimidi Mwenyezi Mungu, wakimshukuru Mwenyezi Mungu yule kila hali. Sema fayakumuna wa hum qalil, watasimama nao wakiwa ni watu wachache. Kwa hivyo tumeona sifa nne kama hizi, sifa nne kama hizi, mtu kupata ulimi wenye kumshukuru, yani kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu sana, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali, kusubiri kwa kila balaya na kadhalika, kupata mke au kama ni mume, yani kama ni mume kupata mke mwema, mke ambaye kwamba mwenye kuhifadhi mali yake na mwenye kuhifadhi tupu yake, au kama ni mke kupata mume ambaye kwamba ni mwema, mume ambaye kwamba mwenye kuhifadhi mali yake na mwenye kuhifadhi pia kutokwenda nje kwa kinyume ya sharia, kwa kinyume ya desturi ya mke na mume. Kwa hivyo haya nimependa machache haya, nimependa kuikumbusha nafsi yangu na kukumbusha nafsi zetu sote Waislamu namna gani tujipambe na sifa nne kama hizi ili tuwe watu ambao kwamba wenye kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie. Wafakana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.